Tazame habari nyingine, tunaambiwa halmashauri ya manispaa ya Ilala imeanza zoezi la kuyaondoa na kuyafuta matangazo ambayo wamiliki wake wameshindwa kulipa kodi katika kipindi cha mwaka 2015 2016 hadi mwaka 2016 2017, ambapo halmashauri inadai kiasi cha shilingi bilioni 3 kutoka kwa makampuni 13 yanayojihusisha na biashara hiyo, huku yakitajwa kuwa ni wadaiwa sugu. Miongoni mwa makampuni ambayo yamekumbwa na zoezi hilo ni A1 Auto ambayo ina deni la zaidi ya shilingi milioni 999, Brooklyn Media yenye shilingi milioni 492, Alliance Media milioni 440, SBC ikidaiwa zaidi ya shilingi milioni 413. Na ambapo akizungumza na waandishi wa habari, afisa habari wa manispaa ya Ilala Hashim Jumbe amesema hatua hiyo imekuja kufuatia manispaa hiyo kutoa notisi kwa wamiliki wa mabango hadi kufikia Aprili 10 mwaka huu wawe wamekwisha lipa madeni yao ili kuiwezesha halmashauri kujiendesha kimapato, na kwamba watakaoshindwa watafikishwa mahakamani ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa.
Kwa sababu makampuni yako mengi na tulifata taratibu kabla ya leo kuamua kabla leo kuanza kuyashusha mabango, tuliwapelekea invoice, tukawapelekea tena madai yao, na pia tukawapelekea barua za kuambia kwamba sisi kufikia tarehe 10 kama hamtolipa au kama hamtoondoa mabango, sisi tutakuja tutaondoa. Na hatutaishia hapa kwamba leo tunaondoa mabango, lakini hata gharama za uondoaji wa mabango wao ndio watakaozilipa.
Asante sana.